Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Raundi ya tano imeanza. Kumshukuru sana Mungu kwa mambo yote, na vile vile pia napenda kushukuru serikali kwa kuniandalia pambano hili na Mheshimiwa Mwakyembe ambaye kwa kipaumbele sana katika maandalizi yangu pamoja na uongozi wangu, akiwapo na meneja wangu Victoria, akiwapo pia na Master Kinyagoli bingwa ambaye atatrain katika hii. Lakini pia napenda kuwashukuru Watanzania kwa uitiko wa kuja humu ndani kuniangalia Mtanzania mwenzao nikifanya vizuri, na vile vile napenda kusema asante sana kwa watu wote waliofika na Tanzania nzima na serikali yangu ya Tanzania. Bondia mzuri kajiandaa miezi 6 mwenyewe akasema, lakini mimi nilijiandaa miezi 3, lakini nashukuru Mungu nimefanya vizuri na rais wangu ni mzuri, ni bondia mzuri, sio mbaya, kwa sababu yeye duniani ni wa 53, mimi duniani nilikuwa wa 113, lakini nashukuru nimemtumbua aliyo juu, nimepanda mimi, aliyo juu kashuka chini.
Mimi naitwa Nandi Mwiyombella, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Vodacom Tanzania PLC. Leo tumekuja hapa, tumejumuika na kwa ushirikiano na Josg pamoja na Wizara ya Michezo Tanzania kwa ajili ya kufadhili mchezo wa ngumi ambapo leo Ibrahim alikuwa akishindana na mchezaji kutoka South Africa. Mashindano yao kwa ujumla yake yamedhaminiwa na bidhaa yetu ambayo inaitwa Pindua Pindua, ambayo kwa ujumla yake inampa uhuru mteja kuchagua kifurushi ambacho anaweza kutumia namna yeye anavyopenda. Kwa nini basi tumedhamini mchezo huu? Ni kwa sababu Vodacom kwa muda mrefu tumekuwa tukifadhili michezo na ngumi ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo tumeona ni vizuri pia tukajikita katika mchezo huu kuona ni namna gani tunaweza tukaupeleka huu mchezo mbele zaidi, na leo tumeona ambavyo mabondia wote ambao wamejitokeza leo walikuwa na ushindani wa hali ya juu kabisa katika kuleta ule ushindani. Kwa hiyo tumeona Ibrahim kweli ameshinda na ameshinda kwa haki, amecheza mchezo mzuri kabisa. Kwa hiyo tumeona kiasi gani mchezo huu umekuwa na hamasa ya hali ya juu, watu wamejitokeza kwa wingi kuja kuangalia mchezo huu. Kwa kweli tumefurahishwa na tutaangalia kadri tunavyokwenda tuone namna gani tunaweza tukaendelea kusogeza michezo mingine mbali na mpira wa miguu ambao unajulikana kama sisi ni wafadhili wake kama Vodacom Premier League.
Mchezo wa ngumi wa leo ulikuwa mchezo mgumu sana kwa sababu kijana wetu Ibrahim, kwanza kwa ngazi kidunia, yeye yuko chini kidogo, renki yake ilikuwa ni 113, wakati huyu kutoka Afrika Kusini Koos ni renki yake ni 53 katika dunia. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana na mtu ambaye ana uzoefu zaidi na yuko juu katika ranking katika dunia. Kwa hiyo ili kuweza kumshinda ilihitaji kwanza kufanya kazi kubwa ya mazoezi upande wa Ibrahim.
Na pili, kumpa kijana wetu kujiamini, confidence. Na confidence namba moja kumpa kijana wetu ni kupigana ndani ya nchi yake, ambapo unapata home ground ambayo ni rafiki kwako. Ndio maana nilisema huyo kijana wetu hata tetea taji lake nje ya nchi, watamuonea tu. Kwa hivyo letwe hapa na amekuja hapa, umeona jinsi Watanzania walivyohamasika kumshangilia, na alizidi kuongeza nguvu kadri ilivyoweza kuendelea na mchezo. Na kuambia ningekuwa pambano la raundi 15, mimi na uhakika Mwafrika Kusini angedondoka raundi ya 15. Kwa hiyo na ametoka Ibrahim akiwa bado na nguvu nyingi. Hili ni fundisho kwa vijana wa Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana pale tu ambapo umeweka bidii katika mazoezi. Jana nilikwenda kumwangalia Ibrahim kwenye mazoezi yake. Nilipomwangalia tutoka nimemwanza kumwona miezi mitatu iliyopita, amebadilika sana. Mwili wote hauna mafuta, imebakia misuli mitupu, na hata nilipomshika unakuwa kama umeshika kipande cha mti au kipande cha mbao. Nikajua leo kutakuwa na kazi hapa, na kazi imeonekana. Nawapongeza sana vijana wote waliomsaidia, hasa Joe na mke wake, ndio ni kama walimfadhili Ibrahim. Lakini vile vile hongera nyingi ziende kwa kochi wake, mwana masumbwi hodari nchini, wa miaka ya nyumba, Habibu Kinyogoli, ambaye Watanzania watakumbuka mwaka 73 kwenye michezo ya All Africa Games alituletea medali ya shaba katika boksi. Kwa hiyo tumefanikiwa sana na nimefurahi sana. Hii inanipa nguvu sasa kwamba sasa niende hatua ya pili ambayo si siri. Uongozi katika soka, katika boxing nchini umekaa vibaya, inabidi safishwe. Hii sioni aibu kulisema, na mimi nawapa mwezi mmoja tu, tutaisafisha hii tasnia tuweze kuingia mwaka 2018 tukiwa sasa na tasnia iweze kuwa na faida kwa vijana wanaopigana ngumi.